Kindakindaki, napenda Yanga kuliko hata mama yangu.
Kweli.
Nisikilizeni nikwambie. Kikosi chako, mshambuliaji unaye, beki unaye, alafu una uwezo wa kucheza kwa kudondoka, hiyo hali unayo. Ila umekutana na kikosi kipana. Unavyoiongelea Yanga, unaongelea Barcelona, Ahali, unaongelea zile timu nono. Sasa natoa ahadi tarehe 24 ukinifunga, naomba wewe na wenzako washabiki wa Simba ndo wanakusupport. Wataponiona wewe kiwemo, mnikate kidole changu cha kulia na serikali isingilie. Yaani wewe ndio ukamata kisu. Wallahi wa billahi.
Hiyo sio football, hiyo sio sikia.
Subiri. Wewe ngoja, wewe unasema, wewe hapo umesemaje?
Mimi nataka ukuwe na uhai, sawa?
Subiri, subiri. Huu ndo mpira. Mimi na raha. Injinia ananifurahisha.
Hapana. Na mimi sikia, sawa. Kwanza hongera sana.
Sawa.
Sawa, hata kama vitalita kuondoa kwenye mashindano, sitaki kama kidole chako utakikata.
Naam.
Okay? Sawa. Endelea kupenda timu yako. Ukuwe na fair play, vitu ya kukata kidole, familia yako na kuhitaji, lakini vizuri kupenda timu.
Sawa. Mimi nimekusikia sana unaongea mtandaoni kwamba nakuja hapa kuwafanyia mimi ndo na timu kubwa.
Sasa umeona kama tumeonesha mpira?
Ndio umeonesha, lakini wewe kukimbia, subiri.
Mimi nilikwambia kama nitakuonesha mpira wa hali ya juu. Umeona au kuona?
Nimeona.
Vijana mliona mpira wa hali ya juu mkuona?
Tatizo umekutana na nondo, alafu umekutana mguu mmoja wazizikiwa kushoto. Ni sawa sana kikosi chake chote cha kwako. Tatizo wa kwako amelegea legea, unakimbia huko sawa. Wewe hii ndo Yanga ya GSM. Wewe tarehe 24 unapigwa 7.
Sasa
Wana Yanga oye! Yanga oye!
nina swali moja hapo kumaliza. Mnapenda nijiuzuru au nisiji?
Tulia, tulia.
Usijiuzulu. Usijiuzulu.
Nauliza wana Yanga.
Mimi ndo nasema mimi mwana Yanga usijiuzulu.
Shetani video ndugu yako.
Usijiuzulu. Eh?
Wana Yanga, mnataka nijiuzulu nisijiuzulu?
Mimi nataka usijiuzulu kwa sababu
Usijiuzuru.
Jua nini?
unaleta burudani kwenye soka la Tanzania. Na ikiwezekanika Simba watakuwa wanahitaji msemaji, unaweza ukaja ukakava nafasi ya
Asante, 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 asante. Ila mimi nikukubali sana.
Manake mnaniombea usajili Simba inisajili. Jua nini nisende Yanga? Jua nini nisiwe msemaji wa Yanga?
Sasa
Wewe kuna ALLY Kamwe pale.
Asiwezi kuwa na, hamtaki niwe naibu wake. Mnapenda niwe naibu wake?
Basi tunaweza tukadiscuss, yani yote yanaweza kaongeleka na yakaisha.
Sasa wafanzi wamenipenda, wamenichukia.
Wamekupenda sana. Yani sana. Tunasema karibu Tanzania, na kama hujaoa tutakupa mke uondoke naye.
Kweli?
Yani kama hujaoa tutakupa mke uondoke naye.
Mimi nakupa mke wangu Mama Rabiat.
Na imani kwamba mimi na wewe tuna mawasiliano.
Subiri. Subiri, ngoja. Mimi ngoja, mimi naongea kama Mwijaku. Mimi na mke wangu anaitwa Mama Rabiat, ni mzuri, nimetolea mahali 700,000. Ukinifunga tarehe 24, naomba uje uchukue mke wangu Mama Rabiat ubebe kabisa kama utanifunga.
Licha ya hayo, yani hayana mambo ya ahadi huwa yanageuka baadaye, ila isipokuwa kwamba kama huna mke wewe, na imani mawasiliano tunayo mimi na wewe, si ndio? Kwa hiyo na maana
Niko na mke na watoto.
Kwa sasa naweza kama Muislamu tukampa wa pili.
Sawa.
Ila jipigeni makofi, unakimbia, unakaba.
Ila mchezo mnao, mmeonyesha juhudi, ila lakini mngekutana na timu nyingine tofauti na Yanga, mlikuwa mnaibuka na ushindi.
Uko vizuri. Ila nakwambia cha mwisho naondoka. Unajua kitakuja kukuharibia nini?
Sasa mimi mechi ya marudio kuna wenye wameomba nijiuzuru.
Baada ya kufanywa sabu.
Amna,
Usijiuzuru.
Mimi narudi nyumbani Burundi.
usijiuzulu. Usijiuzulu, usijiuzulu.
Mtapata, kuna wengine msemaji mtapata atakuja hii wiki.
Yaani ina maana ukijiuzulu tayari soka la Burundi litakosa watu wa kulinogesha.
Kweli kweli kweli.
Kwa sababu inaonekanika kwamba Burundi watu wanaburudika kwa ajili yako.
Kweli?
Kweli.
Kwa sababu bila wewe uwanja huu usingejaa.
Mimi nilitaka kujirudia kwenye basketball.
Huwezi kujiuzuru kwa kuwa timu yako imecheza na timu kubwa.
Hapana.
Ingecheza na labda na Simba ungejiuzuru, lakini Yanga ni kubwa.
Sasa mnapenda niwe Simba au Yanga au Azam?
We nenda Simba.
Na imani kwamba wewe utadiscuss mwenyewe kwa sababu CV zako zitakubeba.
Wewe nauliza timu napenda niwe fans wa
Yanga na Azam hawana
Njo
ni timu gani?
msemaji.
Yanga.
Wewe ungekuja Yanga na Azam hawana.
Je, ya nini?
Ngoja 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 Willy, ngoja ongee naye kidogo.
Njo Yanga.
Huyu hapa.
Njoo wa Simba akuje.
Ngoja huyu shabiki wa Simba huyu hapa.
Yani shida huyu jamaa amefanya watu wenye vitambi tuonekane waongo. Simba amesema timu kubwa kwa sababu ameangalia kwenye ranking. Simba iko nafasi ya 7. Bwana, mimi nakupa hongera sana kwa sababu hata mechi ya leo pengine hii kujaa kwa watu umechangia kwa 100%. Kwa hiyo usijiuzuru, hata wa Burundi wenyewe nadhani wanakuhitaji. Tumemwona hata president hapa pia anajivunia kuwa na wewe kwenye timu yake.
Amesema?
Amesema.
Ameongea hapa.
Amesemaje president wa Burundi?
Ameongea, amesema akaulizwa kwamba nani, mbona alichokuwa anasema sicho kilichotokea?
Wa Vitalo.
Akasema unajua ni ile motivate ya kuwaweka, kwa sababu unapoenda kupigana na mtu hata kama unajua vita unaishinda, huwezi ukasema napigwa, ni udhaifu.
Unajua kwenye
Yanga walikuwa wanacheza kama Bruce Lee.
Naam, ehe. Kwa hiyo kwenye vita yoyote ile hofu ni adui wa kwanza. Ndio maana wakati wa COVID-19 rais wetu marehemu alisema kwamba ondoeni hofu. Ehe, ile hofu ndio inamaliza mwili, inamaliza na akili. Kwa hiyo tunakupigia makofi, tunakupigia makofi sana, tunakupa kongole kwa kitu ambacho umekifanya. Hata mechi nyingine ambayo iko hapo Taifa, una kitu ambacho unaweza ukaendelea kufanya kwa sababu trending namba 1 nadhani kabla hii mechi ulikuwa ni wewe.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo imesaidia hata wachezaji.
Na kwanza watu wa Simba mnaweza niletea gift.
Ndio.
Mimi ndo nimetuma, wanasahau kama waliwafunga, waka concentrate na mechi yetu.
Sana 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 sana.
Kwanza niambie asante.
Asante sana.
Nimewatoa iko Yanga.
Asante msemaji wetu wa Vital 'O. Na mimi nilikuwa Vital 'O leo.
Lakini najiuzuru.
Usijiuzulu.
Tunaandamana.
Kwa sababu kwenye vilabu vyetu Tanzania tuna Ahmed Ally, mashine ya maneno.
Sawa.
Burundi tuna wewe. Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Arsene Buchuti.
Arsene Buchuti.
Yes.
Burundi tuko na wewe. Unakuza, unaisaidia hata Burundi pia, hata zile timu ndogo ndogo pengine kuweza kumotivate, kwa sababu mpira pia una sanaa nyingine, sio kwa wachezaji tu, hata nyie mnachangia pia. Mimi kwa mfano na Glendi bibi wangu alikuwa hafuatilii mambo ya mpira, lakini Ahmed Ally alipokuja kwenye mpira kuna kitu anafuatilia kupitia Ahmed Ally. Kwa hiyo na wewe unasaidia kuimotivate Vital 'O, na imani utafika mbali na Vital 'O.
Mimi kwanza ndugu yangu, mimi nikuage, mimi nashukuru sana, tutakutana tarehe 24.
Tarehe 20 nitakuwa Bujumbura, sintaangalia mechi. Ndaenda mimi na bana safari.
Basi na imani tutawasiliana.
Kwa urudi tena Buguruni.
Sawa. Mimi nawapa namba yangu wa Tanzania.
Mimi namba yako ninayo, umenipa.
Sawa.
Kwa tutawasiliana.
Hata mimi ulinipa jukwani.
Mimi mfanye muandike, kuna ingine 61 14 14 14 14.
Ngoja mimi nichukue. Hivi Burundi sipo karibu na Rwanda?
Okay, shukrani sana.
Eh?
Shukrani sana.
Pia asante.
Haya basi ukapumzika.